Wewe, mbona unaniletea mimi habari za mimba hapa? Yaani unaacha kubeba mabeseni ya ndizi na michicha uuze humu mtaani, unakuja kubeba mimba. Wewe umesikia mimi nataka habari za mimba humu ndani? Wewe ni maisha tunayoishi kila siku, mimi nahangaika humu kutafuta hela ya kula, tunakula muda wa kula saa 7, tunakula saa 10. Leo unakuja kuleta habari za mimba. Hivi una akili kweli wewe mwanamke? Wanawake Kiswahili baada ya kufikiria masuala ya maendeleo, unafikiria masuala ya kubeba mimba. Mimba itakusaidia nini kwa wakati huu tuliokuwa nao mgumu? Alafu wewe kuna kitu unachokitafuta wewe kwangu mimi. Yaani hii maisha nichanganye nao nichanganye. Wewe. Njoo. Ah, matokeo yapi sasa hivi? Na inakuwaje unanipita kana kwamba mimi ni kisiki? Ni heshima ya wapi hiyo?
Wewe unataka kujua mimi natoka wapi ili kusaidie nini? Na unataka uheshimiwe wewe kama nani? Una hadhi gani wewe ya kuheshimiwa? Sasa sikia nikwambie. Si unataka kujua nakotoka? Natoka huko kwa wanaume mashababi ambao wanaiweza kazi yao. Na sio wewe mwanaume uliyekalisha hapo makende. Hujui kazi yako, hujui kipi ufanye. Hivi katika wanaume nao unajiita mwanaume? Yaani nakaa ndani na mwanaume kama nakaa na mwanamke mwenzangu. Huna hadhi yoyote ya kuitwa mume. Mwaka wa pili sasa. Sisikii hamu ya kula udongo, hamu ya kula vindimu, vichenza. We mwanaume gani? We si mwanaume bongozozo wewe, mwanaume bwegenazi wewe. Huna la mbele wala la nyuma.
Wewe, hayo maneno unayoyatamka na ninayoyasikia yanatoka kwenye kinywa chako. Tambua tatizo lolote likikutokea, wa kwanza kuhusika ni mimi. Kwa hivyo ako kamdomo kako hako kasikupe kiburi.
Babangu, sikia nikwambie. Mimi hapo unavyoniona tayari ni mjamzito. Namaanisha mama kijacho. Na kingine, usije ukakaa chini ukawaza na ukafikiria kuwa hii mimba ni ya kwako baba. Wewe hapo una shughuli baba. Mashababi hao nakotoka huko ndo wameweza kufanya hii shughuli. Kwa hiyo utachagua wewe, ulee mimba au iache. Upo.
Wewe, mbona unaniletea mimi habari za mimba hapa? Yaani unaacha kubeba mabeseni ya ndizi na michicha uuze humu mtaani, unakuja kubeba mimba. Wewe umesikia mimi nataka habari za mimba humu ndani? Wewe ni maisha tunayoishi kila siku, mimi nahangaika humu kutafuta hela ya kula, tunakula muda wa kula saa 7, tunakula saa 10. Leo unakuja kuleta habari za mimba.
Hivi una akili kweli wewe mwanamke? Wanawake Kiswahili baada ya kufikiria masuala ya maendeleo, nafikiria masuala ya kubeba mimba. Mimba itakusaidia nini kwa wakati huu tuliokuwa nao mgumu? Alafu wewe kuna kitu unachokitafuta wewe kwangu mimi. Yaani mimi maisha nichanganye nao nichanganye.
Mume wangu, kumbuka hii ni damu yako. Sasa unaponihukumu peke yangu na wakati tulishirikiana wote kuweza kupata hii mimba, huo ni kama ni dhambi hiyo. Alafu vile vile hii ni baraka.
Hivi una akili kweli unachokisema kinatoka kichwani kwako? Unasema mimba ni baraka. Unaacha kutafuta hela huko mtaani ulete baraka humu ndani, unaleta mimba. Alikwambia mimba baraka nani? Walobarikiwa na mimba wakina nani? Walofanikiwa kwenye mimba nani? Kwenu toka. Sitaki nikuone tena katika maisha yangu.
Sasa mume wangu, mimi naenda wapi na hii mimba?
Wewe bado upo? Ngoja nikakuchukulie panga. Mama, ni wewe tena? Una mpya gani iliyokuleta hapa? Na nini kilichokuleta yani? Mtu usiojua kufukuzwa ukafukuzika. Wewe unadhani ule muda ambao nimekaa hapa kwamba nitakuwa tayari, akili yangu ishapoa, nije kufikiria tena kusikiza mambo yako na sizoni zako zisizoeleweka za kuhusu mimba. Tambua msimamo wangu ndo ule ule. Kwa hiyo siwezi kubadilisha kile nilichokisema mara ya mwisho.
Sikiliza nikwambie mume wangu, leo nimekuja na taarifa muhimu sana. Nahisi utafurahi.
Kusikiliza ni wajibu wangu. Haya, okay. Niambie umekuja na nini leo? Umekuja na hela nini? Mimi nakujua wewe kwa kichwa chako kilivyokuwa kibovu, huwezi kuja na pointi yoyote nyingine tofauti na za siku zote yani nilizozoea mimi. Hebu ongea nikusikie.
Ile mimba niliyokuwa nayo nimeshajifungua na mtoto wako amefanana sana na wewe.
Hivi nikikwambia kichwa chako pumba unaelewa? Umejifungua na mtoto kafanana na mimi. Haya, huyo mtoto yuko wapi?
Naomba unisikilize mume wangu, mtoto bado ni mdogo sana na siwezi kutembea naye. Kwa hiyo nimekufuata ili uweze kwenda kumuona.
Hizo ngonjera hizo unazotaka kuzileta yani kwa nia ya kuniteka mimi au kujirudisha kwangu. Never ever sahau kuhusu mtoto kwangu, kuhusu mimba kwangu, sahau kila kitu kutoka kwangu. Nina maisha yangu, una maisha yako. Nimechagua maisha yangu, endelea na maisha yako. Sihitaji usumbufu.
Kwa hiyo umeamua kubaki na msimamo wako kuwa yule sio mwanao. Sawa, mi naondoka, hutoniona na kanyaga tena hapa.
We nini wewe? Wamekufa watu, wameondoka watu na hatujawakumbuka. Nikukumbuke Mwalimu Nyerere, nikukumbuke Magufuli. Wewe nani kwenye taifa hili mpaka nikukumbuke? Wewe acha kujidanganya kimdomo mdomo eti nitakukumbuka. Kwa kipi? Kwa lipi? Hebu tembea bwana, achana na mimi.
Mr. Kapuya,
Yes.
huyu ni rafiki yangu anaitwa John.
Oh, nashukuru kwa kufahamu. Na vipi kuhusu lile swala letu ambalo tuliliongea? Umefikia wapi?
Swala ulioniambia nimefikiria, nipo tayari.
Kweli ni kuahidi kitu, kama utanifanikishia jambo hili, Naahidi kukupa zawadi nzuri sana. Nitakupatia pesa ya kutosha. Na amini maneno yangu.
Kweli?
Yes. Niko serious.
Regina, kuna nini? Mbona unampiga mtoto?
Huyu mtoto leo angeniletea matatizo. Nimemtafuta kila mahali, kumbe kaenda kwa babake.
Sikia mamangu, sio sahihi kumpiga mtoto hapa nje. Ni bora ukamkanya kivingine, ila sio kumpiga.
Sasa angepotea huko, mimi ningempata wapi? Eh? Tena kwa tabia zake hizi alizozianza, nampeleka kwa bibi yake. Ataniletea matatizo huyu wewe.
Kuhusu hilo swala la kumpeleka kwa bibi yake, mimi naona ndo sahihi sana kuliko unachokifanya sasa hivi hapa. Cause atatupa nafasi ya siku enjoy penzi letu mamangu.
Ondoka huko. Nenda huko.
Usimpige mtoto, utamuumiza. Sawa Regina?
Sawa, nimekuelewa Bakacho wangu.
Shoga yangu, yule ni nani yako? Mbona kama mpenzi wako vile?
Eh, yule mpenzi wangu.
Na pale mlikuwa mnaongea kuhusu nini? Maana naona amekuahidi vitu vingi sana.
Kama ulivyoona shoga yangu, ameniahidi vitu vingi sana kutokana na huu muonekano wangu anavyoona na alivyoniona kapagawa, na shida yake kubwa ni kupata mtoto. Hivyo basi amenitaka mimi nimzalie mtoto, lakini shoga yangu, na mimi nina shida ya kupata mtoto. Pesa naziona zile, ila sijui kama nitazipata.
Ni kweli shoga yangu, una shida ya kupata mtoto na umehangaika sana kupata mtoto, lakini imeshindikana. Sasa unaonaje hiyo namba ukanipa mimi hapa?
Unasemaje wewe? Tena ushike adabu yako.
Kilichonileta leo hapa na option nyingine. Kuna mwanamke nimempa ujauzito. Je, tunaweza tukatumia ule ujauzito kwa ajili ya kurahisisha kafara yetu?
Hilo swala hebu ngoja nijaribu kuongea na mizimu. Kama ikikubali basi nitakupa jibu.
Mganga, mizimu tena? Eh? Wewe ulisema kitu lazima kiwe damu yangu. Sasa hiyo ule ujauzito mimi ni damu yangu 100% kabisa. Sasa tunaweza tukatumia tu hiyo ili tuweze kurahisisha hii kafara kwa huu wakati. Sababu mimi shida yangu mganga ni huu wakati. Sasa tunapoendelea kuchelewesha mambo, ninaona nazidi kufeli mganga. Hebu nisaidie basi.
Ngoja tuongee na mizimu, kama ikikubali utafanya.
Mpaka ongee na mizimu tena?
Unashindana na mizimu? Subiri niweze kuongea naye. Unataka jambo liwe sawa, basi subiri niweze kuongea naye.